Stahiki Meya, za manispaa zote hizi, zote hizi zina mashimo kweli, yaani zina mashimo hizo ndo hazipitiki kabisa. Hizo feeder roads ndo hazipitiki kabisa, mashimo mengi. Manispaa miongoni mwa jambo kubwa ambalo nyie mnatakiwa mjikite kufanya mji uwe smart. Yaani fanya yote hayo, lakini mji lazima uwe smart. Garden zenu ziwe smart, kando kando ya barabara pamoja na chombo hicho, wakemeeni hao wafanye mji wenu uwe smart.
Wananchi waunga mkono kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kuwa mji wa Zanzibar ni mchafu na kuiomba serikali kuongeza juhudi ili kwa kuiweka katika mazingira yaliyo mazuri zaidi.
Uchafu kweli ni mwingi kwa sababu hii ni nchi inayotegemea utalii. Ikiwa kama mji ni mchafu, hata watalii hawatapendezewa na hii hali iliyokuwepo. Vile vile kwa swala la barabara, barabara kweli Zanzibar ni chafu. Ukienda kaskazini kama unaelekea Bububu, sehemu nyingi ni mbovu. Hata ukiangalia foleni inasababishwa na ubovu wa barabara. Daladala zinakatisha ruti kwa sababu ya ubovu wa barabara. Hata abiria wanakuwa ni wengi kwenye vituo vya daladala kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ukienda upande wa kusini kama unaelekea Kwerekwe, sehemu nyingi nayo ni mbovu.
Naona mimi naona mna sehemu nyingine sio chafu.
Semekana.
Ziko safi tu.
Ila sehemu nyingine.
Sehemu nyingine ni chafu.
Kwa hiyo sasa unadhani serikali yetu ifanye jitihada gani? Kwa sababu tunaona inafanya jitihada. Unadhani jitihada gani ziongezwe ili kuona mji wetu ni msafi ukizingatia ni mji wa utalii?
Ndiyo ifanye jitihada ya kuwahimiza wale nani hawa wakuu wale wanaoshughulikia usafi ili wajitahidi wawe na juhudi zaidi ili uwe usafi zaidi.
Nilizungumza na sheha wa Welezo pamoja na diwani nao kupata maoni yao juu ya jambo hili.
Ukweli usiofichika kweli, hali ya mji wetu hauko vizuri, mji ni mchafu, lakini nashukuru sana upande wa manispa imepania sana kuhusu habari ya swala hili la kupiga vita mambo ya uchafu. Tunamshukuru mbunge wetu pamoja na mwakilishi, wametuletea mabaro kwa wingi, reki, rainboot, na baadhi ya vitu vingine vya usafi, na tumeanza kuwa na vijana hivi sasa hivi tuliowapanga vijana nguvu kazi, na wanapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuchukua taka majumbani.
Serikali imejitahidi kushajihisha wananchi katika shehia kuunda kamati zile za vijana, baraza la vijana lile, kwamba kila shehia iandae baraza la vijana kwa ajili ya kujiajiri, kuondosha taka hii, taka hizo, yani kuondosha, kufanya usafi. Kama mimi katika shehia yangu nimeanzisha baraza hilo la vijana na wanazoa hizo taka majumbani, ingawa tunapata vikwazo kwa baadhi ya watu kulipa ile ada ya shilingi 3,000. Wengine mpaka leo yani wanatuangusha kwa ufupi, hawataki. Kwa hivyo wanatia vikwazo vijana wetu hawa ambao wenyewe wamejikubali kujiajiri. Hii kazi sio ndogo, ni kazi kubwa tu kuondosha uchafu ule, lakini baadhi ya wananchi wanatuangusha. Tunaitaka jamii kwamba itupe nguvu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nawe pia una nafasi ya kutoa maoni yako juu ya jambo hili lililozungumzwa na Waziri Kassim Majaliwa. Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.